Kwa sababu mmeanza na mawazo ya mbunge wenu. Nitahakikisha tunazijenga shule kama tunajenga sijui vibanda vya choo katika maeneo yetu, kwa sababu ndicho imani yangu. Imani yangu inanipa shule zikiwa za kutosha, maana yake watakuwa na idadi ndogo darasani, walimu watawafundisha vizuri. Baada ya miaka 5 mtakumbuka kuna Mwakamo alipita kwenye eneo hili. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani kweli eneo hili kushusha shule ya msingi. Nalitamani sana, nalitamani kama simba anavyofahamu anavyothamini mdomo. Ili eneo alipungue eka 2, na mjini kielimu tunaambiwa tusipungue eka 2.5 mpaka eka 3 mpaka eka 5. Hii ni zaidi ya eka 2. Nimemuuliza mwalimu na ni mwenyekiti, ananieleza eneo hili linauzwa kwa milioni 100 na kitu. Tunaelewa vizuri? Sasa nitumie hadhara hii. Hakunaga mbunge ambaye anafanya vitu peke yake. Naomba mwenyekiti nikuachie assignment. Nitafutie mwenye hili eneo. Twende naye kwenye dola tukaombe namna bora ya kufanya. Kama tunaweza kutenga bajeti ya serikali, taifa hili linapambana na elimu, taifa hili linapambana. Unajua shida tulio nayo ni kwamba tuko mjini, hatuna maeneo ya bure. Kwa lazima tujenge hoja, serikali ikubali kulilipia fidia. Lazima tujenge hoja. Tuna maeneo mawili na yatamani sana kwenye kata yenu. Lingine liko hapa la Jamali hapa chini. Nalitamani sana. Tena nalitamani kuliko ninavyotamani pilau. Nilimwambia mheshimiwa diwani kuhusu eneo lile, nitafutieni mawasiliano ya Jamali. Hata kama yuko Dar es Salaam, hata kama yuko Arusha, hata kama yuko Mbeya, Prado ya Mwakamo bado inaweza kusafiri safari hii. Na mimi niwaambie, tunapokutana na hawa watu na ninapowatafuta, si kwamba nina mabilioni ya hela mfukoni. Nataka nipate kuwapa wazo la kufikiria kuachia maeneo haya kwa ajili ya maendeleo ya watu. Alafu wao sasa tukubaliane ni namna gani tutakwenda. Kama liko sokoni, tupeleke hoja serikalini. Hivi serikali ya Magufuli inashindwa kitu? Hivi Magu umwambie nina shida ya shule na kwangu nina eneo la huyu, na huyu ndio Mtanzania anahitaji apate chake. Fidia ngapi zimelipwa kwa ajili ya watu kupisha barabara? Sasa mimi niwaambie, kazi ya mbunge ndio hiyo, kufikiria, kuingiza kwenye plan, kuanza kujaribu utekelezaji. Akitukatalia tukakosa nguvu ya serikali, itasema tumekosa, kwa sababu mimi siwezi kununua eneo hili milioni 100. Sina hiyo hela. Lakini akili yangu iko timamu, mawazo yangu yako sawasawa, na ninaamini tukishauriana naye atakuwa tayari kufanya hivyo. Na nitawapa mfano wa hizi shule mnazozisema. Kwa mfano hii shule ya sekondari ya Disunyara. Wengi mna historia. Yale madarasa ambayo leo tunayatumia ni madarasa ya mapadri. Si mnapafahamu pale? Taarifa ya kwanza ya serikali baada ya mkurugenzi na timu yake kuwaomba wale mapadri, walikataa. Walisema no, hatuachii haya maeneo. Lakini mashahidi hawa waheshimiwa madiwani, niliwaambia ingieni kwenye plando, twendeni. Tulifika pale tukazungumza nao, tukapewa mtu mkubwa wao, tukaongea kwa simu. Wale mabwana wamesema, kwa kauli yako mheshimiwa mbunge, kwa namna ulivyotutengeneza akili na kwa namna unavyoonyesha una shida za watu wa jimbo la Kibaha, tunakukabidhi madarasa hayo, endelea na shule ya sekondari, mengine tutazungumza baadaye. Watoto wako darasani, hawako darasani? Hivi tangu nipewe ubunge tarehe 28 mwezi wa 10, tarehe 11 mwezi wa 11 ndio nimeapishwa, mpaka leo miezi 4 imefika. Shule mbili hazipo. Nikimaliza mitano itakuwaje? Mkiniongeza tano nyingine patakalika jimbo hili. Sasa nataka niwaambie, target yangu ni kubwa na mtaona. Na kwa dalili hii mnayonionyesha ya kuniunga mkono wenyewe pasipo kuagizwa na mtu, watashangaa jimbo hili. Pale Makazi Mapya, tangu nikiwa mtendaji wa kata, kila siku mgogoro tu. Unaambiwa eneo hili sijui lina mgogoro, eneo hili sijui lina mgogoro. Mimi najua historia yake. Nilikuwa mtendaji wa kata hii ya Mlandizi ikiwa moja. Nikamwambia msinidanganye, eneo hili najua historia yake. Nilipokwenda nikaambia huo upuuzi sitaki, tunajenga shule. Madarasa yapo hayapo?
Nawaambia tunakwenda kuyaenzeka yale ya Izihindi mwezi wa 3 huo, na mwezi wa 4 mapema kabisa shule ile watoto.